Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena kunako Sport Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea zile habari zote za michezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kubwa kwa siku ya leo ni Mbelgiji aitisha kikao kizito kunako kikosi cha Young Africans, ambapo baada ya sare tatu mfululizo kwenye ligi kuu bara, kocha mkuu wa Yanga Mbelgiji Luc Eymael kwa siku ya jana ameweza kuitisha kikao cha dharura kwa wachezaji wake wote kwa ajili ya matao kujitathmini ili kuhakikisha wanapata matokeo mazuri ya ushindi katika mchezo ijayo. Yanga hivi karibuni ilifanikiwa kuambulia sare tatu mfululizo katika ligi kuu bara, ambapo walicheza mchezo wao dhidi ya Mbeya City, Tanzania Prisons pamoja na Polisi Tanzania, huku ikiachwa na watani wao jadi Simba wakiweza kupata ushindi katika michezo yao na kuendelea kuongoza katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Wakati kocha huyo akiitisha kikao hicho kesho kutwa Jumapili, timu hiyo inatarajiwa kujitupa uwanjani kucheza dhidi ya klabu ya Coastal Union Wagosi wa Kaya katika uwanja wa Mkwakwani, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 10 kamili jioni. Mchezo huo kikosi cha Yanga wanahitaji ushindi ili kujihakikishia wanajikusanyia pointi tatu muhimu. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kupitia pa meza yetu ya habari kutoka kwenye kambi ya timu hiyo iliyoko mkoani Tanga, kocha huyo jana asubuhi aliwataka wachezaji wake kuweza kufanya kikao peke yao na kikubwa ni kujitathmini ili kuhakikisha katika mchezo dhidi ya Coastal Union Wagosi wa Kaya utakaopigwa kuanzia majira ya saa 10 kamili wanaibuka na alama tatu muhimu. Mtoa taarifa huyo mwenyewe ushawishi katika timu hiyo alisema kuwa kocha huyo amewataka wachezaji wao kuwatathmini wadhamini wa GSM ambao wanatumia mamilioni kwa ajili ya kulipa posho kwa wakati. Aidha, aliweza kuongeza kuwa baada ya kikao hicho ataomba mrejesho na taarifa kutoka kwa manahodha wake Mkongomani Papy Kabamba Tshishimbi pamoja na Juma Abdul Mnyama Mnyamani ili kujua walichokubaliana katika kikao hicho ambacho kilitarajiwa kufanyika usiku wa kuamkia leo. Nikimnukuu alisema kama kocha yeye ametimiza majukumu yake ya kufundisha kwa maana ya kuandaa timu, lakini tatizo lilopo ni kwa wachezaji kushindwa kutimiza majukumu yao ya uwanjani, wakiwemo washambuliaji ambao wenyewe wanapata nafasi nyingi za kufunga lakini wanashindwa kuzitumia. Hivyo kama kocha yeye amewataka wachezaji kufanya kikao mara baada ya chakula cha leo jioni, ambapo kwa siku ya jana jioni wakitokea katika mazoezi ya mwisho wakiweza kujiandaa kwa mchezo dhidi ya Coastal Union. Na kikubwa kocha anataka kuona kila mmoja akitimiza majukumu yake ya uwanjani, ikiwemo mabeki kuokoa hatari golini, viungo kuchezesha timu na washambuliaji kufunga mabao kuanzia mchezo dhidi ya Coastal Union, alisema mtu wa taarifa huyo. Alipofuatwa Juma Abduli ambaye ni nahodha wa timu hiyo kuzungumzia hilo, alisema kama wachezaji tumekuwa tukiumizwa na matukio hayo ya sare. Ukiangalia hivi sasa timu inalipwa mshahara na posho kwa wakati, hivyo inapotokea timu haipati matokeo mazuri tunaumia sana. Hivyo kama wachezaji tutakutana kuzungumza, na kikubwa ni kuwekana sawa pamoja na makubaliano mazuri ya kupata ushindi katika mchezo inayofuata ikiwemo dhidi ya Coastal Union. Ikumbukwe Yanga kwa michezo mitatu mfululizo ameweza kulazimisha sare mchezo baina ya Mbeya City waliweza kulazimisha sare ya kufungana goli 1-1, wakafuata mchezo dhidi ya Tanzania Prisons ambapo mchezo huo uliishia kwa kutofungana, na mchezo wa mwisho ni ule dhidi ya Polisi Tanzania ambapo kikosi cha Yanga kiliweza kulazimisha sare ya kufungana goli 1-1 dhidi ya Polisi Tanzania. Na kwa siku ya Jumapili watashuka uwanjani uwanja wa Mkwakwani kukabiliana na kikosi cha Coastal Union Wagosi wa Kaya ambao walitoka kufungwa goli 2-1 dhidi ya Ruvu Shooting. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliyosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikishia unatumia komenti yako kupitia Passport Leo. Ulikuwa nami na uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuja kosea. Na hii ni Sport Leo. Bye bye.